Ni Mchondo Online TV.
Katika harakati za kuendelea kuwafariji watoto yatima, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kimeweza kuandaa chakula maalum leo Idi tatu kwa ajili ya kupata nao meza moja chakula pamoja watoto hawa mayatima kutoka vituo mbalimbali, lakini pia ambao wanalelewa na familia mbalimbali hapa jijini Mwanza. Chakula hichi ni maalum kabisa kwa ajili yao, na siku hii leo tumekuja hapa kujumuika nao, na tupo hapa katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tunaendelea kukuletea kila tukio yanayoendelea hapa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, hususan meza kuu, nyote wageni waalikwa, kina baba, kina mama, watoto wetu kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Ukweli ni kwamba leo ratiba yangu ilikuwa nisiseme, lakini kila niliyompatia kusema amesema lazima shekhe useme hata kidogo, na nikajua wamekubaliana hawa, lakini naona Twaha akanilazimisha nisimame niseme. Ninachoweza kusema kwa ufupi sana, niliteuliwa kuwa kaimu shekhe wa mkoa mwaka 2018 na 2019 nikathibitishwa. Baada ya hapo, ndugu yangu kipenzi changu anaitwa Zakaria Nzuki alinipa miadi kwamba ataendelea kusimama na sisi katika harakati za baraza. Kutoka 2019 ndugu yetu huyu Bwana Zakaria Nzuki, yeye sio Muislamu, lakini sio Muislamu kwa maana ubabani kwake na umamani kwake ni Muislamu, kwa maana mama yake ni Muislamu, bila kujali kwamba yeye ni Mkristo, lakini alituahidi toka tulipoingia kwenye madaraka hapa kwamba atasimama na sisi kwenye mambo mbalimbali, ikiwemo hili la ratiba ya kula na watoto yatima na kutoa tabaruati, sadaka mbalimbali katika kusaidia mambo ya kheri. Kwa utaratibu wake ule umeendelea ndugu yetu Bwana Zakaria Nzuki kupitia taasisi yake inaitwa The Rock Solution. Kwa hiyo kila inapofika Eid al-Fitri hujitolea tukafanya jambo, Eid al-Adha hujitolea tukafanya jambo, mwaka mpya hujitolea tukafanya jambo. Kwa hiyo tuna shughuli tatu kila mwaka hapa. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ambarikie na Mungu amlipe kila la kheri. Na kimsingi anachokifanya, mashekhe wamesema hapa, wameeleza vizuri sana namna Mtume alivyosema kuhusu kuwajali yatima. Na iko hadithi nyingine Mtume anasema nyumba anayofanyiwa yatima vizuri kule mbinguni huonekana kama nyota, na malaika huulizana ile nyota ni nyota gani? Wanajibizana, ile siyo nyota isipokuwa ile nyumba ambayo ndani yake yumo yatima anafanyiwa vizuri. Ziko nyumba zinalea yatima, lakini yule yatima ndio mkosha vyombo, ndio anayetumwa dukani, ndio anayefajia, ndio anayepika. Nyumba hizo hazifai. Nyumba yenye kufaa ni ile ambayo yatima anafanyiwa vizuri, anabembelezwa, anahimizwa kusoma, anatambua kwamba yeye hakujakosa baba, bali baba yake ni yule mlezi wake. Ndiyo Mtume anavyopenda nyumba inayofanyiwa vizuri yatima ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekutanika hapa, tumekusanyika hapa kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani salama, Kwani wako watu wengi walitarajia waufikie mwezi wa Ramadhani lakini hawakufika. Wako wengi waliotarajia kwamba wameingia ndani ya Ramadhani wataimaliza lakini hawakuimaliza. Wako, lakini sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, tumeifikia Ramadhani na tumeimaliza. Kwa ndugu yetu Bwana Zakaria Nzuki ambaye ni mkurugenzi wa The Rock Solution ametoa sadaka yake kama ilivyo ada kila mwaka. Tunamwombea Mwenyezi Mungu kheri nyingi, Mungu amlinde yeye na familia yake, Mungu amlinde yeye na shughuli zake, na Mungu azitanue zaidi shughuli zake. Na mwaka huu ameongeza kidogo, tumepata kitoweo kama ng'ombe watano, mchele takriban kilo 750 hivi, mafuta. Kwa hiyo tulichokifanya, lengo liende kwa watoto kwa yatima, lengo viende kwa baadhi ya kaya. Kwa hiyo kwa utaratibu tulionao chini ya mratibu wetu Ustadh Muhammad ambaye anafanya kazi chini ya ofisi ya Sheikh wa mkoa na katibu wa BAKWATA mkoa Al-Ustadh Ramadhani Haruna Chanila, utaratibu uliopangwa ni kwamba tulituma taarifa mapema vituoni na kwenye baadhi ya hizo kaya na tukaandika majina. Kwa hiyo ni kuombe kwa hisani yako, kama jina lako halimo, tunaomba uwe na subira, inshallah labda wakati wa Eid al-Adha na wewe utaingia. Lakini kwa leo utaratibu, tuna vituo takriban 17 ambavyo vimeletwa hapa na kila kituo kimepewa namba yake. Kama ni Masjidi Takwa wamekuja na namba yao, sijui Sharif Saidi wamekuja na namba yao, Igeregere wamekuja na namba yao. Yaani kuna namba na majina tumeomba mapema. Sijui Bititi leta watu wako namba yake, Bi Rusendera leta watu wako namba, wameletwa mapema. Kwa hiyo itapogaiwa hizi sadaka hapa, japo ni kidogo kidogo, vitagaiwa kwa kufuata hizo namba. Na mimi niseme, wala usidharau ukaona umechukua kidogo. Hichi ambacho kinatoka kwenye sadaka kina baraka na kina kheri kubwa kuliko kile unachokitafuta wewe mwenyewe. Kikubwa huyu aliyetoa tumuombee Mungu, Mungu ambarikie na aweze kutoa zaidi. Na huu ni mwanzo wa BAKWATA kuendelea kuaminiwa, kwa sababu BAKWATA inapopewa amana na ikaifikisha, ndio kesho watatokea wengine watatoa tena. Tuondokane na ule mfumo kwamba viongozi mnapopewa mnaona nyie ndio mnatakiwa kwanza. Ni bora sisi viongozi tukose, tuwape wale waliokusudiwa. Huko maneno mazuri huwa anasema ndugu yangu Sheikh Muhammad Said Ruya al-Ashjar wal Athmari, ana maneno yake anapenda kuyasema, anasema ukifanya ya Mungu, Mungu atafanya yako. Sisi tunapoletewa tuwape waliohusika, Mungu atatupa kwa njia nyingine. Ndio maana watu watakuita mchawi, watasema ana hela za nini zile zinaitwa Freemasoni. Hauna Freemason, ni kwamba yeye kipewa amana inafika. Mtume anasema al-amanatu tajlibu rizqa, amana inavuta riziki. Kwa hili nitaka niliseme na utaratibu, na inshallah nimetumia kama dakika 6 kueleza hili ili taratibu mnielewe. La pili, kwa uchache, kuna watu Mwenyezi Mungu ameumba na damu ya kusaidia, damu ya sadaka, na harudi nyuma kwenye kitu kinachoitwa sadaka. Wameisoma aya ya Mungu, wameielewa. Mungu anatuambia siku ya kufa, mtu yeyote siku ya kutoka roho yake atakumbuka vitu viwili tu, hatakumbuka mke wala mume wala mtoto wala ibada yoyote. Atasema tu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mungu bora ungenichelewesha usiniue kwanza, fa asadaka, nirudi duniani nikatoe sadaka, wa akun mina salihin, na niwe katika watu wema. Sasa ndugu yetu Bwana Banyanga, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na Mungu amtengenezee mambo yake. Alipofika tu hapa akaniambia, shekhe, mimi kama mshauri wako siwezi kuja mikono mitupu, natuma maji, natuma juisi. Na wewe Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na usiishie hapo, na ninajua tabia yako, Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kuyafanya hayo. Lakini yuko ndugu yetu Bwana Sharif Sadiki Mabala, huyu ni mtu ambaye ana mambo mengi, shughuli zake nyingi, na yeye tumuombee Mungu. Leo amekuja amesema na yeye katika vituo vya afya, kwa sababu kawaida yetu sisi kila mkusanyiko tunachangia vituo vya afya. Akaniambia kwenye vituo vya afya, kwa namna alivyoona tulivyojipanga BAKWATA Mwanza, amefurahika. Kwa hiyo anachangia shilingi 500,000.
Yuko hapa ndugu yetu, Mungu amlipe kila la kheri. Kuna mwingine atakayegusa mwenye 100, 200, mwisho tutachangisha inshallah. Na huu ndio mpango wetu, tumeelekeza kwamba kila mkusanyiko ambao utasimamiwa na viongozi wa BAKWATA pachangishwe hata kama itapatikana 200. Tuweke utaratibu huo. Tuna watu ambao ni tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, ukiwatazama unaona kama tuko pamoja, kumbe tuko mbalimbali. Mtu yote anaona haya kuchangisha harusini kujenga vituo vya afya, anaona haya kuchangisha kwenye hitima kuomba vituo vya afya. Huyu mtu wa aina gani? Unaomba yeye ikafanye kazi na kazi zenyewe zinafanyika, unaona haya ya nini? Kwa hiyo wito wangu tuendelee kuyafanya haya ili Mwenyezi Mungu atubarikie. Kwa hiyo hawa wawili mtanisamehe, nimewataja kwa sababu wamenivuta sana moyo. Mungu awalipe kila la kheri. Lakini nitoe shukurani za dhati kwa watendaji wangu hapa ofisini wakiongozwa na Mzee Moshi, Katibu Chanila, Ustadh Twaha, Bakarani, Abu Isa, mtoto wetu Bwana Muhammad na wengine wote wanaosimamia mambo haya, mama yetu Biskitu binti Abubakari ambaye tuko naye hapa ofisini, Bititi, Bi Fatma Rusendera, Bi Amina Masenza, kwa kazi nzuri tunayoifanya kwa pamoja sote. Hii kazi sio ya Kabeke peke yake, wala usinishukuru peke yangu. Mimi nisingefika hapa bila hao wenzangu kusimama na mimi. Kwa hiyo tuendeleeni kutuombea sisi sote. Nimshukuru mwenyekiti wangu wa Ilemela Sheikh Uledi, kila ninapokuwa na jambo nikimwambia kimbiza anakimbiza. Mwenyekiti wangu wa tablighi na dawa, Mungu amlipe kila la kheri, Bwana Mchondo. Lakini idara yangu ya mawasiliano na mahusiano, kina kaka Shindi na wengine, Mungu, yaani sijui nimtaje nani nimalize nani, lakini nimalize kwa kumshukuru mama yetu Maraja ambaye ndiyo anayepamba shughuli zetu hapa, na nisamehe jana sikumtaja, lakini kusema ukweli anatusaidia sana. Yeye ndio hupamba hapa, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia na anayetengenezea mabango haya dada yetu Bi Khadija, yule mama wa wanawake vinara, Mungu naye amlipe kila la kheri. Mwisho kabisa ni washukuru waumini wa msikiti huu, nawashukuruni sana na tunaomba radhi, tuliwaambia muda mfupi na nyewe mmevumilia. Na mimi naomba shetani atapoanza chakula, hata kama kuna yatima na wazee kule wasije wakadondoka, basi chakula kiende. La mwisho kabisa ni swala la kesho, tukiwa hai na salama, nawatangazia kesho tukiwa hai na salama tunakwenda vijiji 7, no vijiji 9 wilaya ya Kwimba, eneo la Hungumalwa. Tutaenda Kikubiji, Shirima, Minzanza, karibu vijiji 7. Tunakwenda kupeleka nguo ambazo zimekusanywa mwezi wa Ramadhani, tunawapelekea mafakiri na maskini. Hizi mmechanga nyie na mmezileta nyie. Sisi leo tulikuwa tunachangisha namna gani tutapata usafiri, na dalili zinaonyesha nzuri tunaenda kupata usafiri, na yule atakayeguswa atusaidie usafiri. Na nikirudia rudia hivi maana yake nikawa namwambia mustashari usafiri. Ndio hivyo, mtu anasema kikubwa usafiri. Kwa hiyo baada ya hapo niwaombe tu yule atakayekuwa tayari kwenda kijijini, tunaondoka baada ya salati alfajiri, baada ya salati alfajiri mubashara ndio tutaondoka, tutaswalia hapa, safari itaanzia hapa. Kwa hiyo tunaomba tukusanyike wenye kutaka, lakini ila usije kama hujajiandikisha. Tunataka watu sasa hivi tuelewe utaratibu, sio mambo ya kurupuka tu. Kaa na Ustadh Bakarani yuko hapa, Ustadh Chanila yule katibu, mwambie akuandike jina kama unataka kwenda, nafasi ikiwepo atakuandika. Aikwambia hakuna, ujue hakuna. Pia naomba niwashukuru waandishi wetu wa habari ambao muda wote mmekuwa mnatuunga mkono kwenye kila jambo letu. BAKWATA isingefikia hapa kwenye kung'ara, kufanya mambo mazuri kama waandishi wa habari mngetupa mkono. Kwa hakika Mungu awalipeni kila la kheri. Tunaishukuru vituo vya markazi vya Kiislamu na vituo vya serikali ambao leo mmehudhuria hapa, na nadhani hii ni mara yenu ya kwanza. Hii tunafanya, huu ni mwaka wa 6 sasa. Tunaomba kila wakati na nyie muwe mnashiriki. Nimefurahi sana vituo mbalimbali mliokuja. Yuko mtu hapa ametumwa na afisa nini? Hem, simama bwana, toa salamu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum. Huyu ametumwa na afisa ustawi wa jamii. Unaitwa nani?
Naitwa Salum Mwanaki, ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Nyamagana.
Asante sana. Wametumwa na vituo mbalimbali, mpaka tuna watoto wetu, vijana wetu. Inatakiwa useme vizuri, kuna lugha ukisema unakuwa umeharibu. Inatakiwa nisemeje? Village. Yani hao mfano hao watu wenye albinism, watu wenye ualbino tumekuwa nao hapa, wako kwenye kikundi cha village, ndio hivyo, na vikundi vingine viko hapa. Kwa hiyo wote nawashukuruni na watakia kila la kheri, na hayo ndio ilikuwa maneno yangu. Katibu Twaa ulipotaka niseme, hayo ndio nimeona niyaseme.
Naomba nirudie tena kuwashukuru na aruhusu katibu Twaa kwa baraka ya watoto hawa yatima walioko hapa wahitaji mbalimbali, tufanye dua maalum ya kumwombea ndugu yetu Bwana Nzuki, tuwaombee kina mzee Banyanga hapa waliohudhuria, Bwana Sharifu, tujiombee si wenyewe, lakini kama kawaida tumuombee rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Tuombee mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, mama yetu Amina Makilagi mkuu wa wilaya Nyamagana, lakini tujiombee na sisi wenyewe shida zetu na haja zetu kwa baraka ya mkusanyiko huu. Naona katibu Twaa utaiongoza dua hiyo, utachagua nani atuongoze ili Mwenyezi Mungu atubarikie. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamil wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husn al-khawatim wa tasqa al-ghamamatu biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lum laka ya rabbi. Bismillah wa sallam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya Allah, wewe ndio umetuwezesha kutupa pumzi katika Idi ya tatu, na Mwenyezi Mungu umetukusanya pamoja na vijana hawa ambao ni mayatima na kila aina ya haja. Allah, wewe ndio unazijua haja zetu. Hakika katika waliohudhuria hapa wapo wagonjwa, Allah tunakuomba uwaponye. Hakika tunaona shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Allah katika juhudi anazofanya, wale wanaofanya ufisadi Allah warudishie ufisadi wao. Kila anayefanya hasadi Allah ifunge hasadi yake. Kila anayetoa jicho Mwenyezi Mungu litoboe jicho lake, na kila anayeshika mkono kushika dawa Allah ifivize mikono yao, na kila anayetamka kwa maneno makali Allah afunga kifua chake. Mwenyezi Mungu tunakuomba Allah, huyu Bwana Nzuki aliyetuhudhurisha hapa na akatoa sadaka yake, Allah tunakuomba umfungulie riziki zake, umlinde yeye na shughuli zake, yeye na wahudumu wake, yeye na kila anachokihitaji katika maisha yake. Allah tunakuomba Allah, kwa huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu tunakuomba Allah ajalie rais wetu wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu wewe unaijua dhamira yake, wala sisi hatujui dhamira yake, lakini Allah wewe ndio unawajua ubaya wake, na kila mbaya anayekusudia ubaya Allah tunaomba ufunge kifua chake, ufunge akili zake, ufunge macho yake, ufunge miguu yake, ufunge mikono yake, wao na waganga wao, wao na mashehe wao wanaokusudia kutekeleza mambo mabaya kwa ajili ya rais wetu. Allah tunaiomba uilinde nchi yetu. Allah, mufti wetu wa Tanzania ambaye ndio kiongozi wetu mkuu sisi Waislamu, Allah amekuwa anafanya juhudi nyingi mbalimbali, Allah ndani ya nchi na nje ya nchi amekuwa akiutangaza Uislamu na kuitangaza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Allah tunakuomba Allah amtengenezee kila lilokuwa zito liwe jepesi, na kila lilokuwa na shari Allah alifanye kuwa la kheri. Na Allah wewe ndio unayejua kama ana kheri zilizo anazijua na asizojua, Allah tunakuomba madamu ni kheri umpe, na kila aina ya shari madamu Allah unaiona ni shari anayojua na asiyojua, Allah tunakuomba umlinde nazo. Allah tunakuomba nasi utufungulie milango ya kheri tuliyohudhuria katika hadhara hii. Allah, kila atakayepewa riziki, Allah tunaomba riziki hiyo ikawe ni manufaa kwake. Watoto wanaosoma Allah iwe ni sababu ya kupata elimu na akili zao ziwe ni zenye kushika elimu iliyokuwa bora. Allah tunakuomba Allah utuepushie maradhi, Allah utuepushie shari, Allah utuepushie shaka. Allah, kuna watu ndani ya miji yao hawana amani. Allah tunakuomba kwa baraka ya chakula hiki na usiku ya pili ya tatu ya Ramadhani, Allah weke amani. Allah, kuna watu wanaohitaji uzazi, Allah tunakuomba Allah wape uzazi. Allah, kuna watu wamekumbwa na misukosuko mbalimbali, akiwemo shekhe wetu wa mkoa amekumbwa na huzuni kubwa. Allah, wewe ndio unayetoa faraja. Allah tunakuomba umpe faraja. Allah, wewe ndio uliotanguliza wema wako na wema wako juu yake, Allah uende ukashike kila mahala, kila jambo lilokuwa baya juu yake liondoke. Allahumma ya man akhraja Adama min al-jannati wa raddahu, wa ya man dharra Ayuba wa shafahu, wa ya man rafa Isa ila samaa, wa ya man naja Nuha wa qaumahu min ma'i tufani najina, wa ya man sallama Ibrahima min an-nari namrudhi salimna, salimna min kulli fazai, salimna min kulli hazani, salimna min kulli hammi, salimna min kulli ghammi, salimna min kulli dhurri, salimna min kulli faqri, salimna min kulli maradi, salimna min kulli sayyi al-asqal. اللهم يا من أخرج يوسف من غيابة الجب وزينه بالحسنى، يا خادم الإحسان، إحسانك القديم، إحسانك القديم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وأيوب إذ ناداه ربه أني مسنا ضري وأنت أرحم الراحمين من خوفي وآمنهم.
من جوع أطعمهم. الذي بيت رب هذا فليعبد وصيف الشتاء رحلة إلافهم قريش فاستجبنا له فنجيناه من الغم كذلك ننجي المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات برحمتك أستغيث. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin, amin.
Wageni wote waalikwa, itifaki kuzingatiwa. Niwasalimie tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa kazi ya kutoa neno la shukurani. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha na kudumisha jambo hili liwe linafanyika kila mwaka kama ilivyoelezwa. Tunamshukuru kwanza, na tumeshaambiwa kwamba asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo kwanza nimshukuru Shehe wa mkoa pamoja na sekretariati yake yote kwa kuandaa shughuli hii na kuisimamia kwa miaka mfululizo kama walivyotaja awali. Lakini pia namshukuru mkurugenzi wa The Rock Solution ambaye amekuwa akishirikiana na Shehe wa mkoa katika kudumisha swala hili, maana swala la kutia furaha katika nyoyo za yatima si jambo dogo, ni jambo kubwa sana lenye uzito. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kazi hiyo na Mwenyezi Mungu amzidishie na amlipe malipo yaliyo mema. Pia nawashukuru wote waliowezesha kwa njia moja au nyingine kufanikisha swala hili, lakini pia nawashukuru na wote ambao mmealikwa mkaja, maana mngealikwa msije, jambo ni watu na watu wasipoonekana na maana jambo hakuna. Kwa hiyo na wao wanastahili kuwashukuru kwa kuitikia mwito. Baada ya hapo, mimi sina mengi zaidi ya kuwashukuru na kuwazidi kuwashukuru. Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri na awarejeshe nyumbani mkiwa salama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na huku naona mfumo tuliokaa au sijui kama itakupendeza vizuri.
Na kukaa na watu
Tutawekaje hizi sinia hapa au kwa ndani tayari? Haya, sasa wanauseni hawa hawa wanawe wanaushe hawa wanaushe
wapi chief? Kule nyuma nyuma. Usikae nyuma. Nenda ududia kupeleka. Nenda pale kwa ududia. Kupeleka.
haya.
Hamna.
Haya, wale ambao hawajanawa waje wanawe hapa, lakini kule ndani naona kama hawajanawishwa
Sasa hivi
Njoo.
kule ndani hawa. Haya, nao waandishi. Haya, kule ukumbini naambia sababu.
Mwandishi tena.
Haya, sasa huko ndani huku humo ndani humo wamenawishwa, wameshanawa wote.
Ukae. Kwa waandishi.
Mwezi pili mfungo mosi mwaka 1445 Kiislamu, ikiwafiki tarehe 12 mwezi wa 4 2024, imekuwa ni ada ya ndugu yetu Bwana Zakaria Elias Zuki ambaye ni mkurugenzi wa The Rock Solution. Yeye aliamua kusimama na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kusaidia vituo vya yatima mbalimbali. Lakini mwaka huu kila inapotokea Eid al-Fitri, Eid al-Adha, mwaka mpya wa Kiislamu, kufanya tukio kama hili hapa BAKWATA. Huu ni mwaka wa 6. Sasa basi, leo wameisogeza mbele ratiba yake na inshallah huenda ikazidi zaidi ya hapo. Tumwombee tu Mwenyezi Mungu aendelee kumuimarisha. Leo ameamua azisaidie na baadhi ya kaya, mbali ya watoto yatima, lakini na kaya. Kwa hiyo tulifanya utaratibu wa kuorodhesha kabla na tukaomba kwenye vituo vyenyewe na kwenye hizo kaya tukaziomba. Kwa hiyo kwa utaratibu wetu tutagawa kupitia majina hayo na kupitia vituo hivyo.
Kumekuwa na utamaduni, mtu akiona jambo linafanyika anakuja ndio analalamika siku hiyo. Huwezi kujua jambo limeanza lini, mchakato wake. Tuombe tu Mungu, kama wewe haumo kwenye temu hii, temu ijayo inshallah utakuwemo. Na kubwa zaidi tumuombee huyu anayesaidia, Mungu afungue milango ya rehema kwake. Kwa hiyo hapa tunaye mwakilishi wake ambaye ni binti yetu Diana Magesa, mtoto wetu mwakilishi wa The Rock yuko hapa, atasema kidogo. Baada ya kusema yeye, kwa sababu ya heshima ya utu uzima, tutaanza na takwa. Takwa ziko mbili, kwa maana ya takwa kina mama na takwa wanafunzi katika wale kile kituo chetu.
Kujumuika na ninyi, na huu ni mwaka wetu wa 6 tunajumuika pamoja na BAKWATA. Nashukuru sana na nafurahi sana kuwaona, nawatakia siku njema na tunawapenda sana. Mkurugenzi wetu anawasalimu sana na amenipa kwamba niwaambie anawapenda sana na ataendelea kushirikiana na nyinyi siku zote. Asanteni.
Labda na wajane.
Kama Rock Solution ni kawaida yetu sisi kuungana na watu wote wenye uhitaji na hata wasiokuwa na uhitaji. Kwa hiyo ni desturi yetu, sio mara ya kwanza Rock Solution kuungana na BAKWATA. Hii ni mara ya 6, mwaka wa 6. Pia na sehemu zingine zote, vituo vingine Hisani, Watoto wa Afrika, Kahama, sehemu zingine zote. Kwa hiyo ni utaratibu wa Rock Solution kurudisha shukrani, ndio mfumo wa Rock Solution kurudisha shukrani. Ni utaratibu wetu.
Unawaambia nini sasa viongozi wa BAKWATA katika kuhakikisha kwamba huduma hii inaenda hata nje ya Mwanza, maeneo mengine labda vijijini huko na waweze kupata huduma hii?
BAKWATA cha kwanza tunawashukuru kwa ushirikiano. Wamekuwa wakishirikiana na sisi katika kila sehemu. Pia wamekuwa wakituhusisha katika kila jambo, na sisi tutawaahidi kuendelea kushirikiana nao katika kila jambo.
Ni ng'ombe watano, lakini mchele karibu kilo 750 na mafuta, kwa maana ya kwamba tumeanza kugawa toka jana, sasa leo ni kilele. Na jana pia The Rock Solution ilisaidia walimu wa madrasa, tunaita UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa, walisaidiwa majiko yale ya gesi kwa ajili ya kurahisishia mambo ya mapishi. Lakini Rock Solution kwa miongoni mwa kazi zao pia wanasaidia kuhakikisha kulinda mazingira, kwa maana badala ya kutumia kuni, mkaa, sasa walimu wa madrasa wakapewa majiko yale. Walitolewa majiko takriban 12. Sasa leo baada ya ugawaji wa jana kwenye kaya, tumegawa zaidi ya kaya 250. Leo tunakamilisha ule utaratibu, kwa sababu kilele huwa ni leo, siku ya Idi kama hivi, Idi pili, Idi tatu tunafanya sasa kilele. Kwa hiyo leo kuna baadhi ya kaya zitapata katika kumalizia na baadhi ya vituo vyetu ambavyo tunavilea, lakini safari hii tumeongeza kuwaomba watu wa serikali, kwa maana vile vituo vinasimamiwa na ustawi wa jamii na vyenyewe vije kwenye tukio hili. Wale ambao mnakumbuka huwa tunakuwa vituo 7 mpaka 10, lakini mtaona leo tumekuwa kama 18, kwa sababu tumeona na vile vituo vya serikali vishiriki. Kwa hiyo ni zoezi endelevu. Kwa hiyo nitaka niweke hizo kumbukumbu sawa na muweke hizo taratibu sawa.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tuanze na majina pia.
Kwa majina anaitwa Alhaji Yusuf Swaleh Banyanga, ni mshauri wa shehe wa mkoa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha shughuli hii kukamilika, lakini pia natoa shukrani za dhati kwa kiongozi wetu shehe wa mkoa kwa kulifanya hili jambo liweze kufanyika, kwa sababu awali halikuwepo hili. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wake kwamba anatuongoza kweli sahihi kwa kufuata mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu wajane, mayatima, mafakiri. Kuna kitu tunajifundisha kutoka kwake kwamba kweli tunatakiwa kuishi nao vizuri, na tunaomba Mwenyezi Mungu ambarikie sana katika uongozi wake, asibadilike, awe na mwisho mwema. Nimepewa nafasi ya kutoa shukurani kwa niaba ya BAKWATA mkoa. Natoa shukurani sana kwamba inapotokea shughuli kama hii Shehe wetu akituhitaji tuweze kujumuika kwa kumuunga mkono kwa yale mema anayoyafanya. Kwa hayo nasema asalamu alaykum, sina zaidi.
Usiache kusubscribe Mchondo Online TV.